Ni kinywaji cha Bele ambacho kilitengeneza linki ama connection kati ya mrembo kutokea nchini Tanzania Hamisa Mobetto na rapper kutokea State Rick Ross. Na kama unavyofahamu, Bele, rapper Rick Ross pia ni miongoni mwa watu ambao wanahisa kwenye kinywaji hicho. Tukawa tunaona kwenye baadhi ya picha pamoja na videos ambazo Hamisa Mobetto alikuwa akizipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, Ross alikuwa akishusha comments za kibabe na ikaanza kudhaniwa huenda rapper huyu ameanza kuvutiwa kimapenzi na huyu mrembo kutokea hapa nchini Tanzania. Ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana, na hii ikawa ni kwa mara ya kwanza kumuona Ross akiwa na ukaribu mkubwa sana na mrembo huyu kutokea hapa Afrika. Lakini licha ya hivyo, tunafahamu ana ukaribu mkubwa tu na wasanii wengine. Ameshafanya kazi na Diamond Platnumz, amefanya kazi na P Square, amefanya kazi na Yemi Alade. Hawa ni wasanii wote kutokea hapa Afrika na ana ugeni wowote. Lakini pia hata pale South Africa ameshafanya collab na Kwesta Dakar. So upande wa masuala ya kibiashara Hamisa Mobetto akawa anahusu hapa. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada kutokea nchini Kenya aitwaye Huddah the Boss Chick wenye followers milioni 2.2, kuna hii post ambayo aliweka kwenye ukurasa huo, na siwezi kuiweka hapa hiyo picha kutokana na the way ambavyo anaonekana. Mara baada ya kuweka post hii akasema say anything, afu akaweka hashtag TBT Barcelona, akimaanisha kwamba hii ni picha ambayo alipiga kitambo alipokuwa huko Barcelona wa Hispania. Rich Forever kama ambavyo analitumia jina hili rapper Ross kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaja kushusha comment ya moto moja tu. Hii ikawa ni kama surprise kwa mashabiki, watu ambao wanamfollow mwanadada huyu kwa mara ya kwanza kumuona rapper Rick Ross akishusha comment kwa mwanadada huyu, na ijeishia hapo. Ukipita kwenye huu ukurasa wa Instagram, watu ambao wamemfollow mwanadada huyu Huddah the Boss Chick, Ross pia yupo hapa. Na hii comment ya rapper Ross ipo hapa juu kabisa, Huddah the Boss Chick amepin, na reactions za mashabiki imekuwa ni kubwa sana. Kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengine wakisema kwamba Ross ametua Kenya na wengine wakimpongeza Huddah the Boss Chick kutokana na fame ambayo anayo. Ni kwamba sasa hivi ameanza kuzipiga hatua. Ndio maana ukiukagua ukurasa huo wa Instagram Huddah the Boss Chick, kuna mastaa mbalimbali tu ambao wamemfollow, lakini pia Rich Forever ama Rick Ross the Maybach Music Boss yupo hapa pia. So bado haijajulikana kama ukaribu huu ni wa kibiashara kama ambavyo Ross alivyokuwa akifanya kwa Hamisa Mobetto ama kuna mengine. Let's wait. Uona lipi la kusema juu ya hiki ambacho amekifanya Rick Ross mara baada ya Hamisa Mobetto na sasa ni Huddah the Boss Chick? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.